Kuona mama pale unaenda unapanda, unaenda unapanda, unaenda unapanda na bado una maintain kwenda pamoja na vijana.
Tena mimi nafikiri kama ulisikia clip yangu moja nimesema mimi ni yangu ni kukimbia top 3 ya dunia. Kina Ariana Grande, kina nani wale ndio nataka niwe nao kule. Ndio maana sipoi na kwenda tu. Kwa sababu mimi najua nitaishi miaka mingi kabisa. Hata hiyo wanasema si ya mkopo. Nitakopeshwa, nitarudisha riba, nitakopeshwa tena.
Unaendelea tu kuishi.
Kabisa, kabisa.
Mama, kipindi chenu kile mnakuwa mmewahi kuwa na hizi lawama wanazopewaga za kusemaga, kwa mfano sisi tunaambiwa vijana wa siku hizi wapo hivi, labda wanawake wa siku hizi wapo, wanaume wa siku hizi wapo, na nyinyi mmepitia kipindi hicho?
Maisha ni haya haya, vijana ni wale wale. Hakuna kilichobadilika. Kilichobadilika ni utandawazi tu. Kwa sababu leo kila kitu kinaonwa, leo kila kitu kinaonwa. Lakini zamani hivi hivi, tulivyokuwa hivi hivi, vile mnavyotafutana kwenye mahusiano ni hivi hivi.
Yale yale.
Yaani hakuna kilichobadilika, hakuna kilichobadilika kwamba oh, siku hizi watu wanajali pesa. Na naona hata kama swala la mahusiano, vijana siku hizi, bwana, siku hizi mama wanawake hawashikiki, mabinti wale wanapenda pesa. Tangu zamani tulikuwa tunapenda pesa.
Tangu?
Yeah, tangu zamani.
Mama, rudia hii kauli kwa ajili ya kuwatetea watoto, kwa ajili ya
Tangu zamani mwanamke alikuwa anapenda pesa. Na sio sisi tu, hata wazazi wetu. Kijana kaa bweteka, usifanye hata kibarua, uone kama utaoa hata kule vijijini. Tena hata kama mzazi amejitolea kwamba mimi mwanangu acha akaolewe tu pale, sio wamependana. Wananzengo wenyewe watakuja kumwambia, "Wa, binti yako alivyo mzuri, unakubali aolewe ile nyumba hata kuku wa kuchakula hamna." Umeona ni mali hiyo, ni pesa. Kwa hiyo mapenzi ni pesa tangu enzi za Adamu na Hawa. Mali, unapoangalia mali, ndio maana yake mali ndio inabadilika kuwa pesa. Ni hivyo.
Ni kweli mnapenda pesa.
Lazima utawezaje kunawiri ndugu yangu bila pesa? Utawezaje kuingia sehemu ukazaa watoto, ukapata supu kwenye uzazi, ukafanya vitu vyote, ukabaki baba mwenye afya njema, ukalea watoto vizuri bila pesa?
Sasa mbona nasikia hizi kauli, mimi nampenda yeye tu, sipendi pesa zake.
Hizo kauli unajua ni vishawishi. Ni kukushawishi uingie kwenye 18. Ni sawa fundi ujenzi. Fundi ujenzi ukimuita ukamwambia, mimi hapa na hela kidogo hapa nilikuwa natamani kujenga, sijui itatosha, nakwambia hiyo inatosha na kubaki kabisa. Hata kuingia kwenye 18 zake. Jishauo ukienda kufanya shopping nyumba inaishia kwenye linta. Anajua kaisha kushawishi utajenga tu. Nenda kakope sako zivikoba, wewe leta tujenge umalizie upate chumba. Ndio sawa na uchumba, sawa na mapenzi. Sasa anakupenda tu hivyo ulivyo, uingie. Kisha ingia bili zimeanza. Mimi nakwambia nimemwona Mwajuma kabandika kucha. Si ndio tunakaaga hivi hivi mwenzangu. Yani uvumilivu kuna siku utanishinda. Unaanza kunyanyaswa.
Hata katika mapenzi ya pesa ya kweli zinahitajika pesa bado.
Hivyo. Mapenzi ya kweli ni haya, mmeanza kweli kakupenda kaingia. Lakini sasa hizi bili utakazokuwa unaambiwa wewe ndio utakuwa unajinyanyasa, utanyanyuka ukatafute pesa tu. Kama hivyo umeshaambiwa. Yani ile si wigi ya Asha. Mimi sijui hata sherehe yenyewe nitaendaje. Hatutakaa tu sisi wenye maisha ya kawaida. Aya mwanaume. Hey, ina maana mimi na maisha ya kawaida. Siwezi kununulia lesi wigi. Utanyanyuka ukatafute pesa. Ndio tayari mapenzi ya pesa.
Mapenzi pesa.
Mapenzi pesa tu bwana. Mali. Mali iwepo. Sasa ni kiasi gani? Hiyo ndio hatusemi.
Okay, mama, kama mlipitia kile kipindi cha vijana wa siku hizi, na wewe uliwahi kuwa vijana wa siku hizi na
Wa siku zile nilikuwa kijana wa siku hizo sasa.
Na lawama mlipewa kama kawaida.
Vizuri tu kabisa. Na kulinga tulilinga vile vile, tulichagua, miaka hii ya kuchagua tulikuwa nayo, miaka ilipopita tukasema yote aje vile vile kama leo.
Yani kwamba na nyinyi mlipita zile za kusema nataka awe na hiki, awe na hiki, awe na hiki, lakini umri fulani unafika unasema mimi sasa mwenye mwanya wa nini?
Yo, au mwanya wa nini tena? Tunataka kuchekeana humo ndani. Mimi mradi tuaje tuzae watoto basi. Tulipita humo kabisa. Sema tu vile sisi tulijaliwa. Sisi tulikuwa tunapata wachumba kirahisi kama sisi watu wa mikoa ya mbali, mfano Bukoba, Kigoma, wapi. Bwana hii ngoma tusiki sisi kwenye treni. Unaona TANROADS wametengeza barabara, vijana mnafurahia, lakini kuna vitu vingine vimeharibika. Mnaoana bila kujuana, mnaoana ghafla. Imagine ukitoka na mtu hapa kusafiri naye toka hapa kwenda Kigoma.
Mmeanza ngoma, alafu treni watu wa reli walikuwa wachokozi. Eti treni inaanza safari saa 2 usiku. Ina maana masaa mangapi mmeshasinzia wote? Mmeanza kulaliana. Kuja kufika Tabora huyu mtu mmeshazoeana kabisa.
Penzi.
Ushamuelewa kuwa ni wife material au vipi? Ushamjua ni mchoyo, ni msemaji, anakoroma usiku kwa sababu mtalala mara nyingi kabla ya kufika Kigoma. Ndio maana zamani Muha anaoa Muha, Muhaya anaoa Muhaya.
Anakoroma usiku.
Alitoka hapa kamwacha girlfriend wake, amemwaga kabisa, ngoja nikasalimie Bukoba. Akifika kwenye treni, mchumba atatokea tu. Mnaanza mnanyimana, kila mtu anakula vyake vinaisha. Mkifika Tabora mnaanza kushare. Mkifika Shinyanga asubuhi mnaulizana, hivi tutakula nini leo? Mshakuwa familia. Si jana mlishare vikaisha. Kwa hiyo mtatunua, leo bwana yale mayai tulikula Itigi, mimi tumbo limejivuruga, hapana. Leo tutafute kitu kingine, samaki wakavu na nini. Kuja kufika Mwanza mmeshakuwa wanandoa kabisa. Yaani ile ukifika kwao unatoa mahali. Hasa walikuwa watu wanalaumu watu wa Kigoma, wa Bukoba, akienda kwao, akirudi ameniacha, ameoa ndugu ya mwenzake. Amemuelewa kuliko wewe, kasafiri naye muda mrefu. Kwa hiyo umbali wa kusafiri ulikuwa unatutengenezea mapenzi. Hata mimi mchumba nilimpata kwenye treni.
Kwa hiyo unaweza ukawashauri hawa wanaolalamikia saa hizi ndoa, mimi siolewi, mimi siolewi, unaweza ukawashauri basi wewe wanasafiri.
We, yes. Kama una sasa hapa siwe kama kwenu sio Bukoba au Kigoma, unaweza ukaanzisha safari tu. Kipanda treni saa 2 kuja kufika Kigoma, huyo mtu mliyekaa naye siti moja atakuelewa tu.
Okay, tukiwa hapo hapo kwanza kwenye upande wa usafiri nilikuwa na swali ile hapa. Umewahi katika safari labda ukapata kitu kikakuuzi kweli, ukaona tabu kweli, yani usumbufu fulani kwenye gari au kwenye treni, scenario moja tu labda unayoikumbuka?
Yani kwamba sasa malengo hasa nyie vijana, kama vijana kuna malengo. Malengo, unajua haya majina nayo yanaponza. Kama hivi hata siku hizi unaenda kwenye ile inaitwa gachata ile, unakuta Elizabeth, unasema bonge ya mrembo hapa. Hey, hey. Sema hapa nikija kufika Mwanza na Elizabeth kuna kitu kitatokea. Anakuja mama Wiji hapa. Angalia sasa unataka kusafiri na huyu tu mbibi alafu mnene mpaka Mwanza siku 3. Hiyo safari lazima iwe nzito. Hiyo safari iwe nzito. Mimi najaribu kuangalia kushauri wale wenye chata wao wanapokea na vipicha, passport size, bandika pale na miaka ili ukifika ukachungulia, mama Wigi huyu.
Ukaa naye siti moja.
Utafute nani siti nyingine. Hicho ndio huwa kinakera safarini.
Okay. Tuende sasa kwenye upande wa digital. Umepita wewe toka analog. Sasa hivi tumekuja kufika digital. Unaona labda kuna